Karibu katika mwendelezo wa simulizi yetu pendwa ya Mwiba Mdogo sehemu ya 38 ilipoishia. Baada ya kuweka mzigo wangu vizuri, nilibadili nguo na kuvaa suti kali ya kike. Nilitoka kwenda Kigamboni kwenye ofisi ya Josefu. Nilipofika majira saa 6:30, niliteremka kwenye gari nililokodi ili nielekee ofisi ya mzee Josefu. Nilipokuwa napiga hatua kuelekea ofisini kwake, gari aina ya Toyota V8 ilikuwa imesimama kwenye maegesho na mzee Joseph ambaye pamoja na utu uzima alikuwa akijipenda kwa kuvalia mkufu mzito wa dhahabu shingoni na pete za gharama kubwa. Pia alikuwa na jino la dhahabu. Sikutaka kupoteza muda. Aliponikaribia nilimchangamkia kama tunajuana. Mzee Jo, huu mguu ni wa kwako, nilisema huku nikimchanulia tabasamu pana. Oh mrembo, karibu. Tuliongozana hadi ofisini kwake kama watu tunaojuana. Baada ya kuingia kwenye ofisi ya gharama, nilijikuta nikiumia baada ya kuona damu ya baba yangu imewafanya waishi kama wapo peponi. Nilijifikiria kuwa kama wangetaka utajiri wa damu ya mtu wangetoa familia zao, sio baba yangu na mama yangu. Karibu mrembo, alisema baada ya kuingia ofisini na kukaa kwenye kiti chake cha gharama. Asante. Najaribu kukumbuka lakini akili inakataa. Hebu nikumbushe, tumeonana lini na wapi? Unajua tumeanza kuzeeka, hata kumbukumbu zimeanza kupotea. Kwa kauli yake aliingia kwenye mfumo moja kwa moja. Basi sikutakiwa kutumia nguvu nyingi zaidi ya kujieleza mimi ni nani. Ukweli baba yangu, hatujawahi kuonana ila tunafahamiana. Hatujawahi kuonana ila tunafahamiana kivipi? Naitwa mtoto wa marehemu. Mtoto wa marehemu unamaanisha nini? Wazazi wako wamefariki? Ndiyo. Oho, pole sana. Siwezi kupoa mpaka nijue kwa nini baba yangu aliuawa bila kosa. Sasa swali hilo mimi nitalijibu vipi ikiwa baba yako simjui? Unamjua vizuri, hata mimi unanikumbuka, ndiye niliyetumika siku mkivusha mzigo ambao ndio uliwapa utajiri huu wa damu. Kwa hiyo wewe ni mtoto wa Hanzuruni haswa, lakini baba yako aliuawa na Balize. Baada ya kugawana pesa, baba yako na Balize walikunywa sana na kuanza kugombana na kusababisha baba yako kuuawa kwa kisu. Mzee Jo, wakati mnafanya mauaji nilikuwa mtoto mdogo sana ambaye nilikuwa sijui kilichoendelea. Lakini sasa hivi nimekuwa na kujua kila kitu. Unaponidanganya najisikia vibaya sana, hivyo kunipandisha hasira. Ukweli ndio huo, muuaji wa baba yako ni Balize, na hata ukikutana naye usimwambie mimi ndiye niliyekueleza yeye ni muuaji, atatupoteza mimi na wewe. Kauli ya Josefu ilionyesha jinsi gani wenzake wanavyomuogopa. Unajitahidi kusema ukweli nusu. Ni kweli Balize alimuua baba si kwa ugomvi, bali kafara ya damu. Hilo kwa kweli mimi silijui. Siku ya pili baada ya kuuawa baba kinyama, ile damu mliochanjwa nayo kunawa uso na kunywa ilikuwa damu ya nini? Ya ng'ombe. Kwa hiyo baba yangu ndiyo ng'ombe? Hapana. Najua kila kitu mpaka sehemu ya pesa ya mgao wa baba yangu mlimpa mganga milioni 100. Sasa ukitaka upande wangu wa pili utamfuata shoga yako mchungaji Samueli kimya kimya. Kwa hiyo unataka nini? Nimefuata pesa mgao wa baba yangu, mgao wangu na mama, jumla milioni 720 zidisha mara 20. 20 ndio nini? Miaka ambayo pesa yetu ipo mikononi mwenu. Kwa hiyo unataka kiasi gani? Bilioni 2. Bilioni 2 unafanya utani? Hivi milioni 720 mara 20 ongeza na uhai wa wazazi wangu ulitakiwa kunilipa kiasi gani? Mimi nitakupa milioni 300, zaidi ya hapo sina. Kuitoa utatoa tu ukiwa hai au umekufa, nilisema huku nikitoa bastola na kutoa usalama ili kuruhusu risasi. Basi Nitakupa milioni 500. Unafanya utani? Utajiri wenu wote umetokana na dhuluma ya pesa za baba na damu yake. Hivyo bilioni 2 ni ndogo, hailingani na uhai wa baba yangu. Utajiri ulionao nilitakiwa nikuue wewe na familia yako, lakini nimeiacha familia yako wakati ninyi ulitaka kuniua pamoja na mama yangu. Kwa hii sauti ya mlango kugongwa ilifanya ninyamaze na kumwona mzee Josefu akiomba ruhusa yangu ili amkaribishe mtu anayegonga. Mwambie aingie, ila usionyeshe mabadiliko yoyote. Sawa, ingia, alimruhusu anayegonga kuingia ndani. Alikuwa sekretari ambaye aliingia akiwa na tray lenye glasi mbili za juisi freshi ya machungwa. Karibu juisi dada, alinikaribisha kwa unyenyekevu mkubwa. Asante. Karibu bosi. Karibu bosi juisi. Asante. Bosi, mbona unatoka jasho wakati AC inafanya kazi? Ongeza ubaridi. Sawa, nitaongeza. Kabla sekretari hajatoka ofisini, mlango uligongwa tena. Mzee Josefu bila kusubiri ruhusa yangu alikaribisha. Ingia. Aliingia kijana wake na begi ambalo aliliweka juu ya meza na kusema, bosi, leo kidogo tuchemke kwenye dola, tulikuwa tunaumbuka. Zimefika za kulipia matuta ya leo? Ndiyo, na dola nusu zitabakia. Oho, vizuri. Unaweza kwenda, usiwe mbali, baadaye nina safari na wewe. Sawa bosi. Kijana aliyeleta begi ambalo lilisemekana lina dola alitoka nje na kutuacha wawili tukiendeleza mdahalo wetu. Mzee, tumalize, nina kazi ya kufanya baadaye, hivyo tumalizane niondoke zangu. Nitakupa milioni 700. Hilo begi lina nini? Si muhimu zaidi ya kukubaliana na ofa niliyokupa. Nilinyanyuka kwenda kuchukua begi, lakini alinishika mkono. Niliupinda mkono wake kama ameminywa na koleo na kumfanya apige kelele. Kwa vile sikwenda kumuua zaidi ya kuchukua pesa zangu, nilimzimisha kwa dawa ya usingizi kwa saa moja na kumlaza kwenye kochi, na mimi kupitia mkoba wa pesa na kutoka zangu nje. Niliondoka kama vilivyoondoka. Nilipokwenda kwa Balize mpaka Temeke na Manga, kuna nyumba yangu ya pili niliyopangisha. Niliweka mzigo wangu na kutoka. Kwa vile kifo cha Balize kilitakiwa kiwe usiku wa siku ile, niliamini kila muda ulikuwa mali kwangu na mambo yalikuwa mengi, muda ni mchache. Pamoja na mwili kuchoka kwa uchovu na usingizi, sikutakiwa kupumzika. Nilikodi gari hadi uwanja wa ndege na kuwahi nusu saa kabla ndege ya kuelekea Mwanza kupaa angani. Baada ya kuingia ndani ya ndege na kukaa kwenye siti yangu na kujilaza, japokuwa nilikuwa na muda mfupi wa kupumzika mpaka Mwanza. Nikiwa nimejilaza kwa kufumba macho, sauti tamu ya mhudumu wa ndani ya ndege ilipotujulisha, abiria wa ndege yetu ya Bomba D inayotoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, fungeni mikanda, tayari ndege yetu nzuri kupaa angani. Baada ya tangazo, abiria wote tulifunga mikanda yetu. Saa 7 kamili ndege iliondoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere. Nilitulia nikitafakari jinsi nilivyokutana na Mabula. Nilikumbuka hofu aliyokuwa nayo Balize baada ya kujua mimi ni mtoto wa marehemu ambaye hawakutegemea kumuona baada ya kuwamaliza wazazi wangu. Ilionyesha kabisa wanajua kutoa roho za wenzao kwa tamaa ya mali, lakini hawakuwa tayari kukabiliana na kifo. Hofu ya kifo ilifanya akubali masharti yangu, hasa baada ya kuamini kauli yangu ya kumuua mchungaji Samueli. Kwa hofu niliamini anatumia muda mrefu kuwaza juu ya onyo langu. Nilipanga kabla hajajua afanye nini, ukutane na malaika wa kifo na kumfanya afe na siri yake. Nikiwa bado nimejipumzisha, kichwa kiliendelea kuwaza mengi. Nilikuta nikikumbuka jinsi mchungaji alivyokufa kwenye mateso mazito. Kama ukiwa na roho ndogo huwezi kuendelea kuua, lakini maumivu na mateso niliyokutana nayo kwa ajili ya maandalizi ya kulipa kisasi na kuponea tundu la sindano yaliniongezea ukatili kwa kila aliyehusika na kifo cha wazazi wangu.
Kingine kilichonishtua jinsi baadhi ya viongozi wa makanisa ya kilokole kuhifadhi pesa nyingi ndani ya nyumba zisizo na hesabu, huku wakiendelea kukusanya sadaka kila kukicha, pia kutoa huduma za maombi kwa watu kulingana na kipato chao na si kwa ajili ya msaada wa wenye shida. Kwa wingi wa pesa ambayo ilitakiwa kuwekwa benki lakini ziliwekwa ndani, kitendo kile kilininyima serikali kodi ambazo zingetumika kuleta maendeleo ya nchi, lakini hilo halifanyiki na badala yake fedha hizo zinawanufaisha watu wachache. Lakini hilo halikuwa na umuhimu kwangu zaidi ya kujipanga kwa tukio la pili ambalo lilikuwa gumu kulipa kisasi hadharani. Niliamini kwa vile tukio litakuwa la kushtukiza nitafanikiwa. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Mwananchi Digital. Hadithi hii imetungwa na Ale Mbetu na kusimuliwa nami Jesse Tunuka wa Mwananchi Digital.